Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Kwanza naomba radhi kwa wahudhuria wote waliohudhuria. Nilikuwa nifike mapema, lakini sisi watu wengine ni wamachinga, tulikuwa tunazungusha zungusha bidhaa. Mada ambayo imesemwa ni sifa za mwalimu kiakili, kitabia na kimwili. Lakini kwa sababu muda ni nusu saa, nimeamua nichukue moja kati ya hayo mambo matatu. Mwalimu anatakiwa awe na sifa kamili kiakili, awe na sifa kamili kitabia, na awe na sifa kamili kimwili. Sasa tuzungumze sifa za mwalimu kitabia. Naomba samahani mara ya pili, karatasi zilizotolea wino wake au kukoza vizuri. Nafikiria waliokwenda kutoa mahala alipotoa imetoka hivyo. Kwa waliopata karatasi wamepata karatasi mbili, namba 7 na namba 8. Namba 7 inasema awsaful khulqiyya, awsaful khulqiyya, sifa za mwalimu kitabia. Na hili ni jambo muhimu sana. Mada zote ambazo zitazunguka zote zinategemea tu elimu. Hata mada ambayo Sheikh Amani amemaliza inategemea elimu pia. Bila elimu kijana hawezi kuvaa sahihi, bila elimu hawezi kujua haki ya wazazi, bila elimu hawezi kuwa mkarimu, bila elimu hawezi kuchagua rafiki mzuri. Kila kitu ni elimu. Sasa tuanze na namba 1. Pale juu kuna maelezo, yajibu alal mudarrisi an yakuna ba'ida an kulli naqsi lianna nasa la yulahidhuna ala al-insani akthar mimma yuhiladhu talamidhu alayhi. Tuyache maelezo, tuende sifa ya kwanza ya mwalimu kitabia. Nafikiri tumepaona wote. Mwalimu kitabia, dha khuluqin alin, dha khuluqin alin. Mwalimu anatakiwa awe na tabia njema kamili, awe na tabia njema kamili. Dha khuluqin alin. Kwa nini awe na tabia kamili? Kwa sababu liyualifa quluba nnas, ili mwalimu aweze kuziunganisha nyoyo za watu, hususan lada al-abai wal aqarib, sana sana kwa wale wazazi wa watoto anaowafundisha na watu wa karibu wanaowazunguka, inayozunguka jamii. Waliyakuna dhalika qudwatan salihata ala talamidhi, mwalimu awe na tabia kamili. Liyakuna dhalika qudwatan ala salihata ala talamidhi, ili mwalimu awe ni kiigizo chema kwa wanafunzi wake. Wanachuoni wanasema tabia zimegawanyika aina nne.
Tabia zimegawanyika aina nne. Kuna tabia inaitwa jamidu. Jamidu. Na kuna tabia inaitwa saqitu. Saqitu. Na kuna tabia inaitwa hasanu. Hasanu. Na kuna tabia inaitwa mahmud. Mahmud. Kwa hiyo tunaposema mwalimu awe na tabia kamili ya hali ya juu, kuna tabia hatakiwi kuwa nazo. Kuna tabia inaitwa jamidi, king'ang'anizi kwenye jambo lisilofaa. Jamidi ni tabia ya mtu anakuwa ni king'ang'anizi kwenye jambo ambalo halifai. Tuna tabia hizi. Unakuwa na tabia ambayo ni mbovu, unaelekezwa, lakini unasema kila mtu na moto wake na pepo yake, niacheni hapa nilipo. Na ukiwa na tabia jamid, itakupeleka kwenye tabia inayofuata inaitwa saqiti. Kuna tabia inaitwa saqiti, kuangamia. Kuangamia. Nafikiria kama itakuwa ni kweli, haijathibitika kama ni kweli. Kama alivyosema Sheikh Abdul Warithi, kuna jambo linatembea kwenye mtandao la mwalimu. Sheikh Ramadhani, kama hujapata karatasi ziko hapa. Kwa hiyo ukiwa na tabia jamid, tabia hii haishii hapo, inakupeleka kwenye tabia nyingine ambayo ni mbaya zaidi, inaitwa saqit, tabia ya kuangamia. Na hii tunamzungumza mwalimu kwa sababu yeye ndiyo mlezi wa jamii, lakini sote tunapaswa kuwa hivyo. Kwenye majumba yetu kuna watu wana tabia ambazo ukimwambia anakuambia mimi kwetu nilikuwa niko hivi, hapa siwezi kubadilika, kama huwezi niache. Au namkuta mwanamke ni mzuri, anakuja kwako, anakuta mwanaume una tabia mbaya, anakwambia tabia hii kidini haifai. Unamuuliza, wewe ndio umenioa, mimi ndio nimekuoa? Hayo ni makosa. Tabia ambayo anatakiwa mwalimu asiwe nayo, asiwe na jamidi wala asiwe na sakit. Na kuna mifano mingi. Kwa mfano, walimu wengi wa madrasa watoto wao wenyewe hawaswali sunna wala hawafundishi watoto kuswali sunna. Na hii sio walimu wa madrasa, hata sisi mashekhe. Kwa mfano, shekhe anaendesha darasa baada al-maghribi. Chunguzeni mashekhe wale wanaondesha madarasa baada al-maghribi, kablia ya isha huwa hawaiswali. Chunguzeni sana. Mtu anaendesha darasa, anamaliza, inapigwa dua, asema qim. Kwa hiyo kama darasa ni siku 6 au ni siku 5, siku 5 zote wanafunzi hawaswali kablia na shekhe haswali kablia. Tunapowafundisha watu elimu ni kwamba waifanyie kazi. Sasa mnaachaje kablia? Angalieni sana mashekhe hili, mtaliona lipo hili. Au baada aljuma, kuna misikiti haina nyiradi. Tukimaliza anasimama mtu, salamu alaykum, na shekhe atatoa wadhi. Nyiradi zinakufa Ijumaa. Nyiradi zinaondolewaje wakati ni jambo la kawaida? Na mwezi wa Ramadhani unakuja, hizi kablia baada al-maghribi itakufa yote. Kama msikitini watu wasali baadia. Ni kwa sababu walimu wetu hawajawa makini kutueleza. Kwa hiyo tuondoe kwenye tabia ambazo za king'ang'anizi. Tuking'ang'ania tabia hizo tutaingia tabia ambayo ni sakit, tunakwenda tunaangamia. Ni kama Firauni. Firauni hakuwa kafiri. Firauni alikuwa ni Muislamu. Alikuwa ni Muislamu. Lakini alikuwa na tabia jamidi, king'ang'anizi, akaja akaonywa, hakukubali maonyo, akaanguka. Kwa hiyo mwalimu anapaswa kuwa na tabia gani? Awe na tabia zile mbili za mwisho, ambayo ile ya mwisho sio rahisi.
Mwalimu anatakiwa na tabia hasan. Hasan. Na ndiyo maana mara nyingi huwa tunaomba Rabbana atina fi dunya hasana. Katika hasana tunayoomba ni Mwenyezi Mungu akujalie kuwa na tabia nzuri. Katika hasan ni kuwa na tabia nzuri. Ukiwa na tabia nzuri, ukadumu kuwa na tabia nzuri, unapanda, unaenda kwenye tabia ambayo ni ngumu kuifikia, isipokuwa wanaifikia ni wachache. Tabia hiyo wamepata mitume, wamepata maulia al-mahmud. Na ndiyo maana hata tunapomaliza adhana, tunapoomba dua baada ya adhana, kuna wabaathu Allahumma maqaman mahmuda. Ile ni moja kati ya tabia. Na alipomwambia mtume wa innaka la ala khuluqin adhim, ni hiyo tabia ambayo ni mahmud. Kufika hapo ni kugumu, lakini tujitahidi tuingie hata katika hiyo hasan. Hiyo sifa ya kwanza mwalimu. Sifa ya pili, muhibba liamalihi. Muhibba liamalihi, awe ni mwenye kuipenda kazi yake. Awe ni mwenye kuipenda kazi yake ya kufundisha. Mtu anaweza kusema, walimu wanapenda kazi bwana. Walimu kazi wanazipenda. Walimu wa siku hizi hawapendi kazi ya ualimu. Mfano, huwezi kuwa na mtoto anayehudhuria madrasa kamilifu mwaka mzima hajamaliza juzu amma. Haiwezekani. Haiwezekani. Sasa haya tunayaona leo, mwalimu anakaa na mtoto lakini haangalii muda. Kwa muda huu angepaswa awe hapa, kwa muda huu angepaswa awe hapa. Na wazazi tunaona ni kitu cha kawaida. Mwalimu anatakiwa aipende kazi ya kufundisha. Mwalimu ukasirike, ni kwa nini mtoto hajamaliza juzu amma mwaka? Wale ambao walikuwa wanaishi mitaa ya Rufiji, Mkanyenye, Uhuru miaka ya 84, 85, 86, mimi nilikuwa nafundisha kwa marehemu Mzee Jumbe hapo, na ndio muasisi wa hiyo madrasa iko hapo. Mimi ndio nimeiasisi hiyo. Wanafunzi waliosoma hapo wanajua tulikuwa tunawaandama wanafunzi mpaka kwa wazazi. Yaani jinsi unapoipenda kazi yako, unataka kujua kwa nini mwanafunzi huyu hawezi kuwaridhi kila wiki? Kwa nini hawezi kuwaridhi kila baada ya siku mbili? Kwa nini? Kwa hiyo unakwenda mpaka nyumbani, mpaka tukaonekana kwamba mwalimu huyu ni king'anizi sana huyu. Anakuja mpaka nyumbani bwana, yeye angesubiri shule. Kwa mwalimu lazima upende kazi. Kuipenda kazi ni kutaka kujua kwamba mwanafunzi wangu kwa muda wa mwaka. Leo walimu wengi wanahifadhisha wakati wa maonesho, ndio wanahifadhisha. Lakini ukienda kwenye madarisi huwezi kuta kuna somo limeandikwa alhifdhu, kuhifadhi tu. Huwezi kuta hiyo. Kwa nini? Walimu kazi hawazipendi, anazifanya kwa ajili ya ameajiriwa ni mshahara, lakini haoni uchungu. Kwa hiyo mwalimu lazima aipende kazi. Na mimi ninasema nikiwa ni mwalimu mpaka leo. Halafu kwenye kuipenda kazi, daima nashati, awe mwalimu ni mchangamfu. Mwalimu mwenyewe sio mchangamfu. Nimetoa mfano kwa madrasa Mzee Jumbe kwa sababu watu wengi wa mjini wamesoma pale. Mimi nilikuwa ni mwalimu mkuu hapo, lakini nilikuwa nakwenda darasa la kwanza naimbisha, yani nawaimbisha watoto, tunawafundisha mpaka kwa nyimbo. Lakini leo kuna mwalimu mmoja kule wa primary anafundisha watoto kwa nyimbo, inaonekana kwamba kabuni. Hilo limo ndani ya Uislamu. Watoto wanatakiwa kuipenda kazi yako, uwe na uchangamfu wa kitu fulani, unawachangamsha watoto, sio kwa fimbo tu. Na mtoto unaweza kumchangamsha kwa vitu vingi akachangamka. Kwa hiyo lazima mwalimu awe anaipenda kazi na awe ni mchangamfu kwa. Na nimeleta mada hii kwa sababu tunawaona walimu wa leo walivyo.
Yaani mwalimu ukienda darasani ukasikiliza anavyofundisha pale, kwanza anamlazimisha mtoto kuelewa. Mtoto huwa halazimishwi kuelewa. Mtoto halazimishwi kuelewa. Leo kuna madrasa moja tunayo kule, watoto wangu mimi wanasoma pale, lakini vitabu vya lugha havina irabu. Mtoto mmoja yuko darasa la kwanza, kitabu cha lugha hakina irabu. Kwa hiyo anamlazimisha mtoto ahifadhi majina yale bila irabu. Sasa inamuia ngumu kweli kweli. Kwa nini? Huyu mwalimu hana nashati. Angekuwa na nashati angejua kwamba masomo huwa hayalazimishwi, masomo yanafundishwa kwa mbinu. Natumia mbinu kufundisha. Hiyo ni sifa ya pili. Nakwenda haraka ili nitumie muda wangu wa nusu saa isizidi. Sifa ya tatu, muhiba litalamidhihi, litalamidhi. Mwalimu awe ni mwenye kuwapenda watoto. Muhiba litalamidhi, awapende watoto. Haliman bihim, awe ni mpole sana kwa watoto, awe anawapenda watoto na awe ni mpole wa watoto. Ni mara chache sana kumkuta mwalimu anaweza kutoa hela kumnunulia mwanafunzi penseli. Ni mara chache. Atakwambia walimu wenyewe bana maskini sisi. Hapana, haiendi hivyo. Mwalimu anatakiwa awapende watoto. Nilipata kwenda sehemu moja huko Buchosa huko, nikamkuta mwalimu anamtandika mtoto kwa kuchelewa madrasa. Kamtandika kweli kweli. Mtoto siku ya pili hakuja kabisa, kaja kabisa kuja madrasa. Alipokutana na mzazi akamwambia sijamuona fulani mara, mtoto ulimchapa sana jana. Watoto wanachapwa. Ndio, watoto huchapwa, lakini wanachapwa kwenye baada ya nini? Huyu mtoto alichelewa kuja madrasa kwa sababu za msingi. Mwalimu hakutaka kujua ni sababu gani imemchelewesha, akamkunguta viboko. Sababu yenyewe ni kwamba hawa wazazi walikuwa na mgonjwa pale nyumbani, kuna mtoto mdogo, wakaamua kwenda kumhudumia mgonjwa hospitali. Hospitalini mtoto mdogo hawaruhusu kuingia naye. Sasa wangemwacha na nani? Kwa hiyo mwalimu kwa sababu hana mapenzi hataki kujua sababu. Ni lazima ujue sababu katika mapenzi. Tena ukienda kule kwenye sifa nyingine, ukamilifu wa mwalimu kimwili ni pamoja na kumuita mwanafunzi wako majina mazuri. Katika upole pia ni kumuita mtoto majina mazuri. Ah, shekhe wa baadaye. Ah, wali wa Mwenyezi Mungu. Leo umecheleweshwa na nini bana? Na moja, wewe hujui muda wa kuingia darasani wewe? Ndio, ni kweli kwa marehemu Mzee Juma tulikuwa tunafunga geti hapo. Tulikuwa tuna geti hapo. Nafikia mpaka sasa hivi lipo. Tulikuwa watoto wakichelewa tunafunga geti. Lakini tunawaambia wakae nje ya geti. Wakiingia wataingia, lakini tutawauliza sababu zilizowachelewesha. Kwa hiyo mwanafunzi anatakiwa awe ni haliman. Awe ni mpole, awe anampenda mwanafunzi. Kwa hiyo mwalimu baada ya kujua kwamba mtoto alichelewa nyumbani, alibakizwa mtoto mwenzie kwa dharura ya mgonjwa, akajilaumu maskini. Sasa angesingempiga wala asingejilaumu. Kwa hiyo walimu zetu tunatakiwa tuwapende wanafunzi wetu na tuwe ni wapole. Na mtu anaweza kusema, sasa wewe Sungusungu, mbona kwenye maulidi huwa unakaripia watoto? Naweza ikaja swali hilo. Mimi huwa nikiwakaripia watoto kwenye maulidi siwakaripii watoto. Na wakaripia wa nani? Walimu. Ni kumuonyesha kwamba mwalimu, kama mtoto wako ana adabu hii hadharani, chuoni kukoje? Ikifikia kilemba tope limeenea kwenye soksi. Sasa mwalimu awe ni muhiba, huwa unawapenda watoto. Na mapenzi kwa watoto ni pamoja na mwalimu kuwabusu. Sisi walimu wengi hatujapata kuwabusu wanafunzi. Unampa tu mkono, busu, chumu. Lakini moja kati ya kumpenda mtoto unayemfundisha wewe ni kumshika mkono kambusu. Busu ya mwalimu kwa mtoto wake ni sawasawa na busu ya mzazi kwa nani? Kwa mtoto.
Walimu wengi hatujui. Katika mapenzi ni hivyo. Walimu wanafunzi wanakuja. Tena siku hizi tuna kasoro nyingine, wanafunzi watu wa madrasa hawasimami mstari siku hizi. Hawasimami mstari wala wakaguliwi. Sheikh Abdul Warith, sijui kwenye wilaya kama una nini. Ipo eh? Basi inshallah kwenu ipo kule. Za wilaya nyingine, madrasa nyingine gilani? Walimu watoto lazima wasimame mstari. Kusimama mstari huwa kuna sababu. Hilo ni somo jingine. Kwa hiyo mwalimu awe ni mpenda watoto, awe ni mpole, yatahamalu ala baladi talamidhi, awe anaweza kuvumilia ujinga wa watoto. Watoto wakati mwingine huwa wana ujinga usiokuwa na sababu. Unamtegemea mtoto kwamba katika watu 10 huyu na huyu na huyu, alafu mtoto anakuja kufanya kitu cha ajabu kabisa. Na wewe lazima wewe unaweza kunani. Hii nyingine mtaendelea hapo. Sifa ya 4, adilan. Mwalimu ni lazima awe ni mwadilifu. Adilan, mwalimu awe ni mwadilifu, ghaira fadhin, asiwe na maneno ya hovyo. Mwalimu awe ni mwadilifu, asiwe na maneno ya hovyo. Niseme uadilifu kwenye nyanja mbili. Kwenye nyanja mbili. Wanafunzi huwa wanachelewa, lakini na walimu huwa tunachelewa. Mwanafunzi akichelewa anaadhibiwa. Mwalimu ukichelewa unafanywaje? Si walimu tuko hapa? Unaelewa kabisa kwamba muda wa kuingia mwalimu darasani ni baada ya asiri. Tukimaliza asiri unaingia. Mwalimu hauingii mpaka saa 11. Mtoto akichelewa wamchapa. Wewe ukichelewa unafanywaje? Mwalimu lazima awe mwadilifu. Ukichelewa mwalimu, ukiingia darasani baada ya wanafunzi kukusalimia, ukaitikia salamu, ukawaambia wakae chini, kinachotakiwa uwaombe radhi wanafunzi. Samahani jamani, nimechelewa kuingia darasani, niombeni Mwenyezi Mungu ajalie niwe nawahi. Hivi ni katika uadilifu wa mwalimu. Walimu wenzangu nafikiria mpo hapa. Haya hatuyafanyi. Uadilifu la kwanza ni hilo. Uadilifu wa pili wa mwalimu kwa mwanafunzi ni utoaji wa adhabu. Walimu mara nyingi tunatoa adhabu ambazo si sahihi. Moja kati ya adhabu ni kutukana. Nimemsikia mwalimu anamwambia mtoto wake mshenzi wewe. Kwa sisi kwetu, sijui kwa makabila yenu nyie, lakini kwa kabila langu mimi ukimwambia mtu mshenzi ni tusi, bora ungemwambia muongo. Sisi kwetu ukimwambia mshenzi ni mtu ambaye babake hajulikani, mama yake hajulikani, wala kabila lake halijulikani. Huyo ndio anaitwa Allah. Huyo ndio anaitwa mshenzi. Sasa ukimwambia mtoto mshenzi wakati baba yake unamjua, mama yake unamjua, kabila lake unalijua, umefanya tusi la uadilifu hilo? Umezidi mpaka. Ushenzi ni katika matusi mabaya, lakini watu tunaona kama ni ya kawaida hivi. Ni tusi baya sana. Kwa hiyo mwalimu huyo hata mwadilifu. Tunawaambia wanafunzi, muone huyu mbwa we. Ukimwambia mtoto mbwa, ina maana na babake naye ni nani? Kwa sababu mbwa anazalikana kutokana na nani? Umetukana tusi refu zaidi. Hujafanya uadilifu hapo. Au unamchapa mtoto hujamuuliza. Kuna adhabu unatakiwa umpe mtoto. Wanasema darbul waladi kasuqi nabati. Kumchapa mtoto ni kama unanyesheleza mmea hivi. Kuchapa kupo. Lakini huyo mtoto katoka shule ya kizungu, kaja madrasa, hajala. Uislamu hapa, hata kama huyu mtoto amekosea huyu, lazima uangalie adhabu gani unampa au umpe kitambo. Huenda kosa alilofanya ni kutokula kule, hajala. Kwa hiyo walimu tuwe waadilifu. Na dakika 10. Mwalimu awe mwadilifu, asiwe ghaira fadhi, asiwe na maneno ya ovyo kama hayo. Alafu ghalidhul qadhi, asiwe na moyo mgumu. Kuna mwalimu anakuja kuombwa ruhusa na mzazi. Mwalimu, naomba mwanafunzi wako kesho tuna dharura, kwa hiyo kwa kesho naomba ruhusa. Mbona kule kizungu huwa hamuombagi? Huu ni moyo mgumu.
Mpaka mimi nakuja kuomba ruhusa, singemzuia mtoto nyumbani kule. Ningeweza kumzuia tu usiende. Lakini nimefanya takrima, nimetoka nyumbani, nimekuja nimekwambia. Na hujui namzuia mtoto kwa dharura gani? Lazima walimu tusiwe na ghalidhul qalbi, nyoyo ngumu. Sifa ya mwisho katika sifa ambazo nimezikusanya hapa, ya tano, bashashan. Mwalimu awe ni mwenye bashasha. Yudhihiku talamidha, mwalimu anatakiwa awe anawachekesha wanafunzi wake waktan baada wakti, katika nyakati tofauti. Sijui kama walimu waga mnawachekeshaga watoto. Bashushan, awe ni mwenye bashasha. Yudhihiku talamidha, awe ni mwenye kuwachekesha watoto waktan baada wakti, wakti baada ya wakati. Alafu wayamzahu maahum, wakati mwingine unafanya mizaha na wanafunzi. Sio wakati ukiingia tu unakuwa we ni stone face, uso umenuna tu, hauwachekeshi watoto sana. Ukiwachekesha utawaambia jambo la uongo ili wacheke. Unatakiwa kuwa na vichekesho. Mfano, mwalimu unaweza kuamua kuingia darasani na sambusa. Mfano, unaweza kuingia darasani na sambusa, ukaifunga kama pale kwenye kiuzi hapo, ukaining'iza sambusa, alafu ukamwambia mtoto ajitahidi aile ile sambusa pale akiwa amekaa bila kuinuka. Sasa yule mtoto kila akitaka kukula ile atakuwa na lazima atachekesha watu tu. Vitu kwa mfano kama hivyo. Unaweza ukafanya vichekesho, ukamwambia mtoto aokote pipi kwa kofia. Vua kofia, mimi nitarusha pipi, nataka uzi dake kwa kofia yako. Kwa hiyo utarusha pipi pale, aikimbilia idake, utarusha pale, watoto watacheka tu. Lakini walimu wetu tukiingia hivi vitu huwa hamna. Na Mtume swalla salam alipokuwa akifundisha akiwa na watoto, alikuwa pia akiwachekesha. Na mifano iko mingi. Hii nimetoa ni mifano michache, lakini kuna mifano mingi sana. Kwenye kuchekesha watoto kuna hadithi ya Mtume Muhammad swalla salam anasema, innama ana lakum mithlu walidi liwaladi. Mtume swalla salam alikuwa akikaa na maswahaba zake anawaambia, mimi kwenu ni kama mfano wa mzazi kwa nani? Kwa mtoto wake. Na hii hata wazazi ndani ya nyumba, hata kuwachekesha watoto wetu hawachekeshaji. Lana utamwambia tukaa angalia screen. Kwa hiyo haya nimeona tulete tabia hizi chache za walimu. Hii ni katika tabia za mwalimu lazima awe nazo, lakini kuna tabia kiakili na kuna tabia pia kimwili. Kwa hiyo kwa haya machache na muda wa dakika 3 au 4, kwa mtu ambaye hajaelewa aniulize.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie kila la khair, amuhifadhi, aendelee kutuelimisha zaidi na zaidi. Shekhe, jazakallahu khair. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Wakati Shekhe Sungusungu akiendelea na darsa, ameingia mgeni rasmi wa kongamano letu hili la vijana wa Kiislamu mkoa wa Mwanza, naye ni ndugu yetu mkurugenzi wa Kimvulini Ustadhi Yasin. Karibu sana mheshimiwa.